Naam, kina mama wenzake waliona kama kazi yenye uchafu isiyostahili kufanywa na mwanamke kama yeye, lakini hilo halikumvunja moyo, na sasa takriban miaka 8 baadaye kazi hiyo ya kurekebisha baiskeli imekuwa sehemu ya maisha yake anayoipenda na kujivunia kutokana na pato lake. Hii hapa simulizi ya mwanamke bomba fundi wa baiskeli katika mtaa wa Dandora hapa Nairobi.
Majina naitwa Janet Apondi Onyango. Hii kazi nimeanza 2012. Nilikuwa muuzaji wa sukuma na nyanya. Sasa hapo niliona kama siendi vizuri, sababu saa zingine nyanya inabaki nyingi na mwaga nyingi, sukuma ikilala siku mbili sasa ni yenye haiwezi uzwa. Nikaamua nikaacha kwanza, nikakaa. Sasa nilipata kama mzee naye anafanya hii kazi, lakini nilikuwa naiona kama sio kazi yenye mke anaweza fanya, sababu ina uchafu mingi. Sasa nikakaa tu kwa nyumba nikasema hiyo bado sitafanya. Sasa alikuwa akitoka ananiambia nenda, nenda tu kae pale, wateja wakileta wewe unangoja tu hapo. Sasa nikakaa tu hivyo, nikakaa tu hivyo, lakini mwishowe nikaona hii kazi hakika ni kazi nzuri, kwa sababu ya kwanza pale niliwacha kwa sababu ya kuharibika kwa chakula, lakini hapa nikaona hata spare part akiweka inakaa tu, hata imalize miezi 3 iko tu hapo, na hapo ndio nikaamua. Lakini sasa venye yeye ako busy angeweza kunifundisha, ndio maana nikaamua na kanipeleka shuleni nikafundishwa, nikarudi. Sasa ni hapa hapa. Sasa yeye akitoka mimi nabaki hapa. Niliporudi nikisema sasa ninafanya mimi ndio fundi. Kwanza kuna siku mzee akakuja akaniuliza ako wapi fundi, nikamwambia fundi ameenda town. Akasema wai, na nilikuwa nataka baiskeli yangu itengenezwa. Nikamwambia ni sawa, nitakutengenezea. Akasema nani? Wewe? Ndio mimi. Hapana. Akaniambia ukiharibu hiyo baiskeli unaninunulia baiskeli nyingine. Nikamwambia ni sawa, nimekubali, ikiharibika nitanunua. Alipoleta hiyo baiskeli nikamtengenezea mpaka wa sasa. Hata apate mzee anauliza mama. Kwa hivyo walianza kuzoea hivyo. Mtu analeta anaona iko sawa, mpaka saa hii wamezoea kabisa. Kazi hii naifanya mara 6 kwa wiki, Jumapili tu ndio sifungui. Lakini kutokea Monday to Saturday niko hapa. Naingia saa 2, kufunga naweza funga hata saa 4 kulingana na venye kazi iko. Kwa siku naweza rekebisha baiskeli 20. Lakini siku ikiwa mzuri inaweza kuwa hata 40. Kazi inaweza kuwa nyingi, kwanza sana sana kama Saturday, watu wanajua Sunday huwa hatufungue. Sasa hiyo Saturday huwa tunaweza funga hata saa zingine saa 5, saa zingine saa 5:30.
Na wateja wako haswa huwa ni kina nani hapa?
Watoto wanapatikana, lakini watoto ni wakati shule imefungwa hivi. Lakini sana sana ni watu wakubwa, wa baba hata wamama wanakuja wakiletea waume zao, wakiletea watoto wao. Kenye ninajivunia sana sana sana. Shuleni nikienda nimwambie mwalimu usifukuze mtoto, ni kesho. Najua hiyo kesho nitapata na nitapeleka. Kwa hivyo ni kazi yenye inanifurahisha kwa sababu najua sikosi ya siku na sitakosana na wenzangu kwa sababu najua siwezi kuja hapa asubuhi na nitoke jioni bila kupata kitu. Lazima nitapata. Na hiyo kila siku sitaikula yote. Nikipata nitakula 5 na niweke 5.